Maana dunia ya sasa hivi ilipofikia, hakuna kuficha kitu chochote. Ni lazima kila binadamu aijue injili ni nini, aijue injili ni kitu gani. Amen. Ni lazima kila mwanadamu aitambue injili, na mimi kama mtumishi wa Mungu ni lazima nifanye majukumu haya ya kuitangaza injili dunia nzima.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili.
Vipi?
Unapata wapi hiyo nguvu ya kuhubiri ikiwa mule kwenye beseni toka tumeanza asubuhi mpaka saizi kuna shimia tu? Biashara gani tumekuja kuifanya hii?
Biashara? Bwana, sisi tumekuja kufanya biashara hapa. Mimi nimekuja hapa, tumekuja kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, kila mtu ajue Injili.
Hivyo una akili wewe na unajisikia unachokizungumza? Kwa maana hiyo sisi hapa kelele zetu tunazozipiga hizi ni kwa ajili ya kazi ya kanisa, eh? Si ndio babangu? Mimi nimefunga duka kule nikijua kwamba mume wangu umejiongeza, sasa tumekuja kutafuta hela kwenye njia nyingine. Kumbe unafanya kazi ya kanisa.
Mke wangu, kumbuka Mungu anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa mioyo yenu yote, kwa kumtumikia Bwana na si kwa mwanadamu, mkijua kwamba mtapata thawabu ya urithi kwa Bwana.
Nisikilize babangu, nisikupotezee muda. Naomba tufunge kistaarabu tu tuondoke. Kwa sababu bora huu muda uliobaki nikaumalizia pale kwenye kibiashara changu, naweza nikapata hata 200 kuliko unanicholesha. Yaani umekaa toka muda ule. Watu wanakushangilia tu hapa, hawana chochote kinachotokea hapa. Naomba tufunge tu biashara tuondoke. Tuondoke kistaarabu. Huu ujinga mimi siwezi kuangalia. Wewe mjinga hivi huyu kaka nyie ana akili, eh? Hi, yaani umbo kubwa lakini kumbe hamna hata kitu kichwani.